KASACO Media, one power ahead. Hii ni yetu sote.
Karibu sana mdau na mwanafamilia wa KASACO Media. I hope mlitumisi sana ya mlitumisi vya kutosha kwenye SPORT ZONE, na hii ilitokana na changamoto za zilizokuwa nje ya uwezo wa binadamu.
Zingetatuliwa na Mungu.
Zilifanya kidogo tushindwe kwenda na muda. Kuna game tamu zimepita tumeshindwa kuziongelea, lakini by the way tumerudi na leo tupo kwenye SPORT ZONE. Karibu sana, naitwa Raston 4G Captain, nipo na wanangu hapa. Update Filson Monas, Mr.
Yeah.
Burudani ndivyo anavyoitwa,
Familia
Mwamba wa burudani.
mwamba wa burudani.
Yes.
Sawa bwana. Anyway, story kubwa leo ni Bilombe kuendelea kusuasua kwenye matokeo, lakini pia tutaiangazia kwa uchache sana Club United ambapo tokeo wamepanda daraja wamekuwa na mfululizo wa matokeo mabovu sana. Yes, tutazungumzia kwa uchache pia mechi ya leo kati ya Alliance na KM Tetezi.
wanapasuka kila leo.
Ni moja kati ya big game kwa siku ya leo na mengine mengi kitaifa na kimataifa, tukiwa tunajua kwenye Confederation kule Simba amepoteza dhidi ya Al Masry bao 2-0, lakini Yanga ameendelea kutakata mbele ya Tabora United kwa kumfunga
United
Manyuki wale.
bao 3. Yes, ameweza kumkumbatia nyuki. Karibu sana, heshima kubwa kwako shabiki namba 1 wa KASACO Media, Olei kutoka nchini USA. Saluti nyingi sana mwamba, umetisha sana, au sio?
ameua. Mwambie update namkubali sana. Sema simjui.
Sawa. Bwana, kuna issue moja hapa mwanangu. Bilombe pamoja na kujitahidi sana, wamekuwa ni msimu wa 6 utokeo walivyochukua kombe dhidi ya Alliance pale tarehe 7 mwezi wa kwanza 2024.
Yeah.
Wamekuwa na mfululizo wa matokeo mabovu sana, kitu ambacho sio kawaida kwa timu kama hiyo. Shida ni nini hapa kati? Nianze na Monas kwanza.
Ni bana, mpira wa kambini umekuwa
Okay.
kwa kiwango kikubwa sana. Tunapozungumzia soka na tukizungumzia soka la kambini umekuwa sana.
Yeah. Au si?
Tukichukua timu kubwa kubwa saa hizi hamna timu kubwa kambini. Ule uteja umevunjwa kitambo sana.
Kwa hiyo hamna mteja wa mtu hapa.
Hamna mteja wa mtu hapa. Sema tu timu tunakubali huo uteja sana. Nirudi katika mada husika ya Jeshi Bilombe kuwa mteja kwa timu ndogo.
Yes.
Aweza kukubali kuwa anatoa sare nyingi sana.
Yeah.
Bilombe bana imechukua kiwango kikubwa sana. Wanahitaji wakae chini, wapangilie kwa undani zaidi, kama ni kamati wakae wapangilie kamati, pia wafanye usajili, waachane na wazee. Mpira upo kwenye wazee tena. Mpira ni vijana. Sasa kidogo uzee unakuwa mwingi sana ndani yao, and then mafuta yanakuwa mengi sana.
Oh.
Kwa hiyo nafika hatua kupata matokeo katika timu yao inakuwa ni nadra sana. Sana sana. Kwa hiyo ningeomba Bilombe wakae chini, watulie, wavute pumzi, washapoteza sana.
Yeah.
Washapoteza sana, wavute pumzi. Wakivuta pumzi wataanza vizuri na wataingia katika uhalisia na wafanye usajili mzuri, sio wale wazee wao.
Sawa. Labda update ana mada.
Lazima.
Jamaa amekazia sana, sio wale wazee wao.
Wana wazee.
Una shida na wazee kaka? Mimi nadhani Bilombe ni wale wale.
Yeah.
Bilombe hawajabadilika na hata Bilombe hawajashuka kiwango.
Yeah.
Huenda ile mimi nikawa tofauti sana na mtazamo wa watu wengi.
Okay.
Yes.
Bilombe ni yule yule, ila kuna kile kiwango chake bora timu nyingi zimemkuta pale.
Mm.
Sijui inaeleweka.
Yes.
Yaani kiwango cha Bilombe hakijashuka, lakini viwango vya timu zingine ndio vimepanda kumfikia Bilombe mpaka sasa vinakuwa vinamletea changamoto sana.
Yeah.
Mimi huwezi kuniaminisha kwamba Bwaja ameisha. Hapana.
Na ukaelewa.
Na nikaelewa. Sema Bwaja anakutana na Dona, sasa hivi anakutana na Giba.
Okay.
Sijui unaelewa.
Yeah.
Kwa hiyo anakutana na watu wengine ambao viwango na vyenyewe vimeje vimepanda. Na hii inatokana na baadhi ya timu kuwa na uwekezaji mzuri. Unajua timu ni uwekezaji.
Yeah.
Sawa. Si kwamba uwekezaji Bilombe umeisha, pesa bado ipo, lakini timu zingine zimepata pesa.
Zimepata pesa.
Kitu ambacho kinafanya sajili ziwe bora, maandalizi yawe bora na kufanya vipaji vya vijana wao kupanda.
Viwe bora.
Kwa hiyo ubora wa hizi timu ndio unaleta ushindani kwa Jiashia Bilombe. Si kwamba Bilombe imeisha, hapana. Ni kwa sababu wangetakiwa tu kuongeza ubora.
Yeah.
Ili wawaache hao ambao wanaonekana kuwa bora sasa hivi.
Yeah.
Lakini ikiwa kama ni kiwango, basi kiwango ni kile kile na timu nyingine zinakuwa na viwango vizuri mpaka inaleta ushindani kwa Jeshi Bilombe.
Yes. Kuna mwamba mmoja alinisanua jana kwamba Bilombe walikuwa na walijiamini wakapitiliza kwamba hamna timu ambayo inaweza kufika pale walipo ya kwenye kupata matokeo na nini. Kwa hili lilifanya wakajisahau kidogo mpaka wakakutwa kwa kauli aliyotuambia ndugu yetu hapa update. Hili lina ukweli kiasi gani kwamba labda ile confidence waliotengeneza pakubwa wakajisahau, mapungufu yaliyokuwepo yakawa yanajificha kwenye kivuli cha matokeo mazuri waliokuwa wanayapata, pamoja na kiwango kuwa kucheza kuperform chini ya kiwango, lakini yale matokeo yakawa yanafanya washindwe kuangazia kwenye mapungufu yaliyokuwepo, ambapo sasa hivi timu zimeimprove, wamevuliwa shuka.
Yeah, nadhani hiyo kauli ina usahihi kwa sababu siku zote njia za ubora zinahitaji kujidharau. Ili kuendelea kuwa bora, inatakiwa uendelee kujidharau.
Yeah.
Kujidharau kuna kupatia nafasi ya kufanya kuliko ulivyofanya awali.
Yeah.
Sasa nahisi Bilombe wao hawakujidharau. Walijiona sasa wapo bora. Wakati ule unajiona uko bora ndio wakati unaanza kupoteza ubora wako. Sasa timu nyingine wenyewe waliendelea kujidharau.
Yeah.
Unakutana na Bilombe? No. Ngoja tu focus. Wakati Bilombe wakati huo yeye akikutana na timu nyingine anajiona kwamba mimi ni Shashia Bilombe na niko bora, basi matokeo nitayapata hivyo hivyo.
Yeah. Matokeo nitapata tu muda wote.
Kwa hiyo wakati wao wanajiona ni bora ndio wakati wanaanza kupoteza ubora wenyewe. Sio kwa kupoteza kurudi nyuma, ni kwa kupoteza kubaki pale pale, kutokwenda mbele. Kitu ambacho kisababisha timu nyingine ziwakute kwenye ule ubora.
Okay. Mbona si una maoni gani kwenye hilo?
Ni kweli, ni kweli. Tukirudi kwenye rekodi hapo awali miaka ya nyuma, kila timu ilikuwa ikichomoka na Jeshi Bilombe inachomoka ni timu ya pili.
Yeah.
Jeshi Bilombe akiwa wa kwanza.
Okay.
Lakini kwa sasa hivi hakuna vya wa pili tena, na ni kweli katika pichi bana kuwa na heshima sana, respect atakiwepo.
Yeah. Ni muhimu.
Haijalishi huko mkubwa au mdogo, lakini katika kama ni mechi imepangwa, hata unacheza na timu ya daraja la tatu, weka kwanza respect mbele.
Yeah. Yeah, Chelsea ashakutana.
Umeona isha ya timba.
Chelsea ashakutana na timu ambayo ni ya daraja la tatu, by the way. Daraja la tatu, yes.
Sio hata msimu huu kuna timu Uingereza imeangushwa na daraja la pili, sijui ni Arsenal, sijui Liverpool. Daraja la pili imemweka
Ikampora kombe.
Vipo sana Tanzania kuna timu imeangushwa na daraja la pili hapa, nani,
chini.
Azam.
Azam.
Azam, nipo sawa.
Yeah, Azam naye kafanyiwa
Umeona?
Amefanya kitu mbaya.
kitu mbaya.
Umeona? Kwa hiyo inabidi kwanza heshima iwepo katika mchezo. Kwa hiyo ile heshima kidogo kwa Bilishashi Bilombe, anajikuta ni yuko mkubwa sana, ameshikwa mmiliki wa kambi kwa muda mrefu, kwa hiyo anajisahau by the way.
Yes. Yeah.
Kwa hiyo anatakiwa arejeshe heshima yake na acheze mpira kama awali.
Yes. Kuna kwa waliobahatika kuona mechi ya jana kati ya Bilombe na Odro Asco, kuna matukio ambayo yalitokea pale yalizua sintofahamu, yalizua hisia mchanganyiko na minong'ono mingi sana. Ni tukio la kipindi cha kwanza, Bilombe walipata bao, kibendera line 2 akalikataa. Tukio la pili, Odro akapata bao, kibendera yule yule line 2 wakapoteza mawasiliano yeye na refari wakati, jambo ambalo lilifanya refari akashindwa kufanya maamuzi sahihi. Issue ilikuwa hivi. Kulikuwa ni mpira wa kuwania wa juu kati ya Heritier na mmoja wa mabeki wa Asco, ambapo Heritier akafanikiwa kuupora ule mpira, akakimbia nao, akatoa assist kwa Kabwe, Kabwe akaweka ndani, kitambaa kikainuka. Lakini kwa marejeo pamoja na mashuhuda waliokuwepo pale uwanjani na tukio lilivyokuwa, kuna mambo ambayo yanaonyesha kwamba haikuwa offside, kwa sababu kwanza ulikuwa ni mpira wa kupora, haikuwa pasi.
Okay.
Heritier aliupora mpira bila kutumia nguvu kubwa.
Yeah.
Alivyonyoosha mguu Heritier na ule urefu wake, alionyoosha mguu akafanikiwa kuchukua ule mpira.
Kauchukua. Yeah.
Goalkeeper alitangulia yupo nje ya box, kwa hiyo ikamdefine kwamba yupo kwenye position nzuri.
Yuko kwenye position nzuri. Yeah.
Kwa hiyo hapakuwepo na sababu ya kuweka offside.
Side.
Tukio la pili, ilipigwa free kick. Goalkeeper wa Bilombe alikuwa yupo ndani ya mstari, alikuwa kwenye mstari.
Wenyewe.
Mpira ukamvuka. Sasa Kama nipo kwenye mstari mpira umenivuka, tafsiri yake ni tayari
Umenivuka.
Tayari ngoma ishajaa.
Tayari hiyo ni vile nyavu zinatikisika, lakini ishakuwa yani ishakubalika hiyo.
Tayari ngoma ipo ndani. Ya, tayari ngoma ipo ndani. Kibendera akatembea kuashiria kwamba ni goli.
Ni goli, yes.
Piga hatua kama tatu hivi, sijui alikutwa na nini tena akarudi.
Aya.
Huyo huyo kibendera mmoja.
Huyo huyo kibendera mmoja line 2 Venus. Na kulikuwa na kashikashi kati ya yeye na Kabwe, ambapo mechi ilivyoisha Kabwe alienda kumwomba msamaha, lakini refari akawa ameukataa ule msamaha. Hii kisoka imekaaje? Tuliongee kwa dakika mbili hivi.
Kwanza la kwanza naweza nikagusia kwanza kwa upande wa marefari. Nililigusia tena awali hapa nikusema kwamba marefari wetu hapa kambini Nyarugusu wanakuwa ni chanzo cha kuharibu mpira wa hapa kwa maamuzi, ila ijapokuwa wao ni binadamu, lakini kuna maamuzi anachukua ya kikatili mno.
Okay. Yeah.
Sawa, kuna binadamu tunasema yes, kuna muda anakosea kama mwanadamu tunakubali, lakini kuna muda mwingine kuna maamuzi yale anachukua, anasema jamaa, mbona kazamiria huyu jamaa? Nini kazamiria kuumiza mtu ule? Umeona? Kwa hiyo waamuzi wetu bana wanatakiwa wasiwe na upande jamii. Basi kama tutafanya ile walivyofanya Uingereza kuita marefari wote tuwaulize pande zao ziko wapi, ili
Kila mtu
Kila mtu
ili
atuonyeshe bana.
ajiorodheshe,
kila mtu atuambie
Hebu tuambie wewe ni
wafanyiwe sensa
wewe
shabiki wa timu
timu gani?
shabiki wa timu gani, tujue
gani ili tujue tunakupanga vipi.
Kwa sababu tunaelewa marefari na wenyewe ni watu, wana
tunapangaje vipi.
Yeah.
Ni watu ndio maana nimesema kwamba kuna yale makosa ya kiutu yanaonekana, lakini kuna mengine ya kilazima.
ushabiki.
Sasa nini analazimisha?
Yeah, kwa sababu kuna methali moja inasema kwamba ukikuta mtu amefia porini na mwili wake una majeraha mawili, na maana muuaji alikusudia.
Yes.
Okay.
Yeah, lakini kama ni jeraha moja huenda ilikuwa ni bahati mbaya.
Bahati mbaya. Yes.
Lakini kama kuna mawili, na maana huyu muuaji alikusudia.
Alikusudia.
Yes. Kwa hiyo sijui
Na mchezo wa jana refari ndio muuaji.
yeah, yes, majeraha mawili amekataa
Majeraha mawili. Amekataa huko amekataa.
Kwa anataka balance match sasa.
huko amekataa. Sijui ilikuwa ni kubalance kwa sababu zote zilikuwa ni clear goal kweli kabisa.
Mimi nilikizungumzia hichi awali kutaka kubalance mchezo, lakini pia pressure ya mchezo.
Yeah. Yeah.
Marefari wapewe mbinu za kutuliza pressure ya mchezo. Huenda goli la kwanza lilikataa kwa kutokujua labda, lakini baadaye akaja kugundua no, ile ilikuwa goli.
Yeah.
Unajua kuna maamuzi unaweza ukayafanya
Yes.
si kwa kukusudia, kulingana na pressure ya action yenyewe. Mimi ishawahi kunitokea kipindi fulani, kuna timu nacheza mazoezi, nikawa niko referee kwenye box, mchezaji akagusa, lakini sio kwamba aligusa kweli, ilipiga maeneo ya hapa.
Yeah. Yeah. Yeah.
Viparaza.
Yeah.
Mimi tayari nikaanza kupiga kipenga, nikaweka penalty.
Yeah. Penalty.
Baadaye nikaja kugundua no, huyu mtu hakugusa, lakini pressure tayari ilipelekea mimi nikaweka penalty.
Yeah.
Ikabidi niwatafutie timu pinzani bao la uongo.
Yani ukatengeneza bao.
Unaelewa? Nikatengeneza bao la uongo kufanya mchezo kusoma sawa.
Wewe mwenye
Yeah.
Lakini kwenye soka ile sio tafsiri sahihi. Ikiwa umekosea kibinadamu, umekosea hata ipite.
Yeah.
Na ikiwa nafasi nyingine imefanyika kosa, hamua kama kosa ilivyo.
Usitafute kufidia.
Usitafuta kufidia, yes.
Yes, hiyo hiyo.
Hicho kinasababisha mpira hapa nyumbani kuharibika sana.
Yeah. Sawa bana. Upande wa pili bana, Club United ni mwaka wa tatu wapo wameingia daraja la kwanza, lakini matokeo yao yamekuwa sio ya kuridhisha sana.
Yeah.
Unaweza ukiangalia michezo anayocheza mpaka unajiuliza hawa ndo Club United waliochukua kombe mbele ya Diwani ambayo kipindi kile na yenyewe ni ya moto kweli kweli.
Ni ya moto kweli.
Yaani unajiuliza shida ni nini hapa kati? Maana ukiangalia ndani ya miaka mitatu michezo ambayo amefanikiwa kushinda haijafika, haijavuka mitano, sijui kama imefika. Ni michezo michache sana, tunaweza tukaihesabu hivi.
hivi unahisi Club United hadhi yake ni ya daraja la kwanza?
Ndio maana nashiriki.
Club United
Kushiriki sio kuwa na hadhi, si
Sheikh.
kimuundo, Club United kimuundo nahisi wapo ni wanastahili kwa daraja la kwanza.
Asgani hiyo kaka.
kwa nini wafeli?
Ni kwa sababu hatuwezi kupatia wote daraja la kwanza kaka.
Wanafeli. Yeah. Wanafeli.
Kwamba si wote ndio tunapatia daraja la kwanza.
Wana misimu zaidi ya tatu alafu
Kuna sehemu wanafeli.
Ndio maana kuna watu
Yes.
wanafeli.
wanashika mkia huko.
Yeah, ni mwaka wa tatu by the way. Club United mwenendo wake sio mzuri, pamoja na kubadilisha uongozi mara nyingi, lakini bado wanashindwa. Shida ni uongozi au shida lipo sehemu nyingine?
Shida ni kuja na hali ya kuridhika. Unatoka kidaraja la pili, wewe ni mshindi, wewe ni nguli huko.
Yeah.
Unakuja na ile hali ya kuridhika daraja la kwanza, hata maandalizi yako hayawi yale ya kusema kwamba wewe unakuja kutafuta nafasi ya juu daraja la kwanza.
Yeah.
Ukiangalia timu kama Chipukizi alipanda na alituonyesha kweli.
Yes.
Ukiangalia sasa hivi mauzo Pia na yeye alipanda.
Yeah, mauzo anapanda na anaonyesha.
Unaona anachokifanya.
Ndio nikauliza swali, ana hadhi?
Yeah. Yeah, Leon Dika naye
Kwanza
Ndio ni wale wale hao.
mimi nasema kwanza lazima ujikute kwamba wewe
Mwache.
Yeah.
ni mgeni.
Yes.
Alafu fight kama mgeni. Jaribu kupambania nafasi.
Yeah.
Usije na vichochoro viko wapi, wanashinda kwa kupitia njia gani, mbinu gani wanazozitumia, nguli ambayo tumewakuta hapa, uingie kuna ushindani mzuri.
Jifunze vichochoro vyote vya wenyeji. Yeah. Yeah.
Sasa au Club United wenyewe wamekuja ile hali ya kuridhika, tulimtoa kwenye ile ligi ambayo ilijumuisha daraja zote.
Yeah.
Kwa hiyo wakajikuta wao wanaweza wakabato tu kirahisi, kama ni mganga wanamtumia yule yule. Kwa hiyo
She, kuna vya waganga.
Yeah.
Oh,
inatakiwa waje na mbinu za daraja la kwanza.
Kama ni mbuzi wanatumia.
kama na mbuzi wanaleta zile zile tu.
Zile zile inatakiwa waje na mbinu za daraja la kwanza, wasitumie zile mbinu za daraja la pili.
She, ni kwamba mimi kuhusu swala la Club United bwana ana mazoea. Na ndo anamponza.
Ndio hayo nimesema, mazoea kutoka daraja la pili anakuja nayo daraja la kwanza.
Mazoea kwamba mimi nilimuini D1. Pana kitu cha kawaida sana.
Kawaida sana.
Alafu D1 ukizingatia kipindi kile alikuwa na level, alikuwa na kiwango kizuri sana.
Sana.
Yeah, ilikuwa ni D1 ya moto sana.
Kama D1 ana kiwango hiki na muini.
Yeah. Hawa wengine vi.
Hivi ere atanisumbua kweli? Aliasa atanisumbua. Kwa hiyo kikamsumbua sana katika saikolojia yake na akajipa kwa ule umahiri wa 100% kwamba mimi naimudu hii ligi.
Abe overconfidence.
Kwa hiyo hapo umenipa mitano.
Overconfidence iliwatesa sana. Kwa hiyo wajaribu kujifunza kwa kaka zao ambao walitangulia, wataweza kufanya vizuri.
Yeah. Sana.
Bana, tupo spidi sana kidogo. Tunaokoa muda. Leo kuna mechi mbili, Etoile Lion Dika Alliance na KM Tetezi. Ni mechi ambazo ukiangalia zinavutia by the way, na kinamba Etoile Lion Dika hawajawahi kukutana.
Kuna kabisa
Hii ndo mara ya kwanza kabisa katika historia. Kwa hiyo ni mechi ya kwenda kutafuta nani mteja wako na nani kibonde wako. Na Etoile pia amekuwa na mwanzo ambao sio mzuri. Lion Dika vile vile amekuwa na mwanzo sio mzuri.
nzuri.
Kwa hiyo tutarajie kuona leo mabadiliko labda ambayo yanaweza yakafanyika ili kuhakikisha kwamba timu zinakaa sawa. Lakini pia Alliance na KM Tetezi ni mechi kubwa.
Sana.
Ni moja kati ya mechi ambayo itavuta mashabiki wengi, na kinamba mechi mbili za mwisho Alliance amekuwa ameibuka na ushindi mkubwa sana. Yes, mpaka dakika hii ni bao 9-1 katika mechi mbili za mwisho. Yes, ni bao 9-1.
Bao 9-1.
Yes, ambazo wamekutana. Mara ya kwanza alifunga 4-0, mara ya pili akamfunga 5-1. Kwa hiyo leo sijui ubabe utaendelea au tunaenda kupindua meza.
Ubabe kaka.
Ni kwamba katika mechi hiyo mmoja akichomoka bila respect
Ubabe unaendelea kaka.
Yeah.
lazima azibiwe.
Yes.
Haijalishi wewe ni bingwa mara ngapi, umempiga mara ngapi mwenzio, lakini ukichomoka bila respect kwenye mchezo lazima uadhibiwe, kwa sababu mazoea ndo tumesema tu, yanamsumbua mtu hapo.
Yes.
Kwa hiyo akichomoka kwamba mimi nachukuaga point kwa fulani, naye atampost.
Yeah. Kwenye hili kundi bana, sioni timu itakayoshinda mechi mbili. Kwa
Inawezekana.
Alliance atashinda zaidi ya mechi mbili.
mimi sioni kwamba kuna mtu atavuka hili kundi na pointi zaidi ya 5. Mimi silioni hili kwa sababu ni mechi ngumu zote.
Okay.
Yes, ni mechi ngumu, na ukiangalia hili kundi halina mnyonge. Kwanza wamekutana timu tatu tayari zina vikombe kadhaa kabatini, tofauti na KM ambaye ameishia kucheza fainali mbili lakini
Yes.
Na kulosi zote.
hajaweza kupata chochote. Lakini tuseme ni wazoefu wa haya mambo. Na ukiangalia performance ya KM dhidi ya RM mtani wake pale, utaona kidogo KM ameimprove. Kuna au sijui ilikuwa ni kwa sababu ni mechi za ujirani.
Hiyo mechi nilaumika sana she. Nilaumika sana. Nilipendelea umoja eti.
Sijui ilikuwa ni mechi ya ujirani labda ndo ilifanya performance ya King ikawa juu, kwa sababu kama nafasi zote wangepata matokeo, King alikuwa anaibuka na ushindi wa bao 3 kwa mtungi kabisa. Lakini ndio hivyo, unajua golini pakisha kuwa mtu bana kupenyeza mpira pale ni shughuli nyingine.
Inakuwa ni ngumu sana. Mimi kwenye mchezo wa leo Alliance the Force Black Stars wana kete yangu ya pointi 3 muhimu.
Yeah. Yeah. Okay.
Kwanza.
Mimi Alliance nimeona ameridhika.
Kweli.
Yes, Alliance ameridhika kwa sababu unajua tokea 2020 kambi imeingia kidijitali. Kila timu ilikuwa inapambana iwe na angalau kombe moja mtandaoni, na kile walichokuwa nakitafuta wamekipata.
Kwa hiyo ndo inatosha kusema kwamba wameridhika.
Kwa hiyo yeye hawana cha kupoteza sasa hivi.
Mimi ni moja kati ya mtu ambaye mpaka sasa sijawahi kuielewa Alliance de Force.
Yeah. Yes.
Ni timu ambayo ukiangalia kwa macho ya kawaida utaiona ni timu ya kawaida, lakini ukiingia kwenye maono na vision unakuta kabisa hii timu kuna kitu fulani wanacho.
Yeah. Kuna kitu wanacho. Yeah.
Serious. Kwanza Alliance de Force ndio timu pekee imepigwa, si kwa sababu labda alirizika au alimchukulia dhaifu mpinzani wake. Hakuna mechi Alliance de Force nimeshuhudia kwamba alipoteza kwa sababu ya kumchukulia mpinzani ni dhaifu. Hapana.
Yeah.
Alliance de Force anapoteza mechi, amezidiwa basi. Na sasa hivi kuna kitu ambacho lazima kiwe ndani ya wachezaji. Nilivyoangalia saikolojia ya wachezaji wa Alliance de Force kabla ule mchezo wa wao na SD, walikuwa na hali fulani ya kujiona kwamba wao ni dhaifu na hawatafanya kitu.
Wa SD. Yes.
Lakini ndio walikuja kutuaminisha kwamba bado wako sawa. Nafikiri ili waongezea kitu fulani. Walikuwa waamini kama mchezo wa SD wataushinda.
Yes.
Lakini walikuja kushinda.
Alafu baada ya kukosa ile penalty ikawa ikawa huu mchezo basi lolote linaweza kutokea
Ikawa kwamba huu mchezo wa leo ndio basi. Lakini baadaye wakaja kuishangaza jamii.
dunia.
Kwa hiyo nafikiri Alliance sio timu ya kuichukulia easy au kwa sababu walifanya vizuri back in days kwamba leo ndo watarizika.
Yeah.
Alliance na sisi sio timu ya namna hiyo, na moja kati ya kitu ambacho wamebarikiwa, wana wachezaji ambao wanapenda sana soka.
Yeah. Ukiangalia Zimbwe ndo mchezaji ambaye yupo serious zaidi ya wachezaji wote kambini.
Serious. Yeah. Wana wachezaji ambao wanapenda soka.
Yupo serious sana kijana wangu huyu.
Kwa hiyo likifika swala la kukamia wapo vizuri sana. Na wanacheza kwa kupeana nafasi vizuri sana. Kwa hiyo
Hii inaweza ni tafsiri kwamba kutumia wachezaji wa ndani pia ni faida, kwa sababu ukiangalia Alliance mpaka msimu unaisha mchezaji wa kigeni alikuwa ni mmoja tu, Super Hero.
tu
Wote ni vijana wa hapa, wanafahamiana, ile mizunguko wanaifanya pamoja.
Kiukweli
Hii ni faida kubwa.
faida kubwa sana, kubwa sana sana.
kubwa sana. Alliance ndo walileta utaratibu wa kutoa wachezaji nje. Hicho kwanza tukubali.
Yeah. Yes.
Alliance walianza kutoa wachezaji Kongo, wapi, nini.
Ikawatesa sana.
Lakini pia Alliance ndio ukiangalia sasa hivi ndio timu ambayo imeacha huo utaratibu.
Yes.
Alliance wanacheza na vijana wa ndani
Nimerudi taratibu wa awali.
Yeah.
na hii inawalipa. Inawalipa sana. Sana.
Hakuna stress za nauli.
Stress na nauli hakuna. Mimi ningetamani tu tunakuza vipaji vya hapa nyumbani.
Yeah.
Kuna timu ambazo zinasajili wachezaji 11 kutoka nje na wote wanakuja kuanza.
Yeah.
Nimeshuhudia mechi ya ORG Zone na SD Sport ilipigwa na wachezaji 18 wote wa kigeni.
Yeah. Yeah. Yes.
Ukijumlisha wageni wote wa huo mchezo.
Walikuwa 18, yes.
18 wote wa kigeni.
Regideso alikuwa ameanza 8.
Imagine.
Kuna mchezo mwingine nimeushuhudia majana jana Fizi Raha.
Yeah.
Akosa wale wachezaji sio wanne wale wa kigeni.
Mimi nahisi ingekuwa ni vizuri watu tuwekeze.
Yeah.
Na ndio maana sasa hivi Alliance de Force hii inawalipa. Ligi ya kambi ni ngumu sana.
Sana.
Kwa hivyo kumtoa mchezaji nje Uganda, DRC na aje aingie kwenye form, kwenye mfumo, haihitaji mfumo nani msimu mmoja.
Kwenye mfumo wa mwalimu. Yeah.
Hii ligi hapa ni ngumu. Tumeshuhudia timu nyingi sana zimeleta wachezaji huko wa Rashid hizo na wakaja kufeli.
Yeah.
Kufeli kabisa.
Sawa. SD Sport na mchezaji ambaye walimtoa wapi Vitalo Burundi, alicheza na kina Pacome Zouzoua na Aziz Ki, lakini alicheza dakika 32 akadai kwamba amechoka.
Yeah.
Na ni huu msimu ndo alicheza na Yanga. Yaani ni mchezaji wa kimataifa, lakini hii ni ishara kwamba ligi ya kambi ni ngumu.
Yeah. Ina pressure zake.
Yes. Kubwa.
Yeah,
Nimeshuhudia mechi ya Alliance de Force na SD Sport kule E3 Stadium, uwanja wa Young Boys.
yeah. Yes. Msimu wa kwanza Onana ule anaingia goli kwa penalty.
SD Sport akawa amepoteza kwa penalty.
Yeah.
SD Sport walikuwa na wageni wengi sana. Lakini walizima na wao wachezaji tu kina Zimbwe, kina Manu bado wapo, kina Maestro Dona, hawa hawa tu, na wakacheza mpira mzuri.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo nahisi kwamba ni muda wa timu ziwekeze kwa vijana wa hapa nyumbani.
Yes.
Na hichi kitaendelea kuwalipa sana Alliance de Force kwa sababu wachezaji wao wanajua kubato kwa sababu ni watu wa mazingira ya hapa nyumbani.
Nyumbani
Yes, na kwa wewe ambaye hujui, tokea Abbey Mayele Kinua amechukua uongozi wa shirikisho, Alliance ndio timu pekee imechukua tuzo nyingi sana. Wana tuzo 14 za jumla. Wana tuzo 2 za kocha bora, tuzo 1 ya timu bora, tuzo 3 za mchezaji bora, tuzo 2 za mfungaji bora, tuzo 3 za mfungaji bora, tuzo 3 za beki bora na tuzo 1 ya goalkeeper bora. Ni matokeo ya uwekezaji mzuri kwamba wamewaamini vijana wa ndani.
Vijana timu ziamini.
Tuna vipaji vingi vizuri sana hapa, vipaji vingi vizuri ambavyo vikiaminiwa, vikipewa muda, tunaweza kumpata Kibu Dennis mwingine, tunaweza kumpata Mombwa mwingine.
Vizuri sana.
Charles Mo.
Charles Mombwa mwingine tunaweza tukampata tukifocus hapa. Tuelekee kumaliza stori za nyumbani. Tuelekee kumaliza stori za nyumbani. Bana,
Yeah.
ligi bado tupo kwenye makundi, lakini pressure bado ni kubwa ya, na uzuri ni kwamba mwekezaji ameongeza wireless microphone nyingine ambayo inaweza kusaidia pia kwa mawasiliano kati ya mwamuzi na mwamuzi ili kuepuka kupoteza muda wa vikao vingi visivyo na ulazima.
Sana. Sana. Na lazima
Yes, hiyo ni kuache na hilo. Haraka sana kimataifa, Monas, una nini la kutuambia Afrika? Kuna nini kinaenda?
Afrika kwanza nitake radhi kwa mashabiki wote ambao wanafuatilia SPORT ZONE.
Yeah.
Zaidi sana ni watu wa RN na KM, nisamee sana, naona mmenifuata kwa kasi kubwa, sijasema dabi yao jina na kadhalika, vitu kama hivyo, nisamee sana.
Yeah.
Kimataifa kuna hili la Sebastien Desabre, head coach wa DRC, kukaa kileleni mbele ya Senegal, Masimba wa Teranga wale.
Okay.
Hivi unamwona akienda World Cup?
DRC ni nchi ya surprise by the way. Ni nchi ya surprise, imezoea.
Yeah.
Imezoea kushangaza umma.
Kwa furaha za kwa zone.
Lolote, yani ni mambo ambayo yanatokea. DRC aliwahi kucheza na Congo Brazzaville mpaka dakika 88. Brazzaville anaongoza bao
Mbili.
mbili
2. Full time DRC 4, Brazzaville 2.
Brother mbili, yes.
Ni vitu ambavyo tusishangae
Yeah.
kuona hilo likitokea.
Yeah, tupite kwa haraka haraka tuangalie nyingine ya Masimba wa Tanzania kuwa nyuma mabao 2 kwa watu kutoka Algeria, kutoka Egypt, yes.
Yeah. Yes. Misri, Almas.
Vipi unahisi wanaweza wakapindua meza ya Mkapa?
Simba ni wazoefu wa michuano ya kimataifa, lakini hawajawahi kuivuka hatua ya robo fainali.
Yes.
Hiki kitu kinaweza kikawatesa hiki. Lakini uwezo wa kumfunga Al Masry bao 3 kwa Mkapa na uona.
Ndio.
Yeah. Kwamba Al Masry apasuke 3 pale Lupaso. Hilo jambo naliona, lakini rekodi ile kwamba wamezoea kuishia robo
Wamezoea kuishi hapo.
ni mwaka robo
fainali. Hii inaweza pia ikachangia kuwatesa.
Lakini timu ambapo huwa zina uwezo wa kuzuia sana ni Waarabu.
Yeah.
Wanaweza kuzuia dakika ya 0.
No, Waarabu washajulikana.
Ndio.
Waarabu wamejulikana sana, yani wanajulikana sana zile mbinu na hawazitumii tena siku hizi. Na unajua katika zile sheria za kufidia muda, wewe anguka ujuavyo.
Yeah.
Mwisho wa siku tutaongeza dakika 10, tutaongeza 12.
tunafidia.
Yeah. Na mechi ilikuwa ya pressure kweli, ile mechi ya mkondo wa kwanza.
Kwa hiyo ya mechi ya pressure, Simba amemiliki mpira sana, ameupiga mpira mwingi, lakini upande wa umaliziaji ukawa shida, lakini goalkeeper da ameniangusha ndugu yangu.
Mwanzo mwisho wamemiliki mpira. Yeah. Afrika kidogo kumekuwa na
Pini pini. Musa Kamara.
Ameniangusha kabisa.
yeah.
Musa, hata ukiangalia ule mchezo ni kama afya ya mwili ilikuwa iko vizuri. Mguu ulikuwa una shida. Kwa hiyo ilipelekea kuna ile mipira ambayo golikipa anatakiwa utembee kwanza kisha ufuate kwa kuruka. Ile ilikuwa inampatia shida sana kwa sababu mguu ulikuwa bado una majeraha.
Yeah.
Na hicho kitu kilimwathiri sana. Na nadhani kocha labda hakuamini magolikipa wanaofuatia wa pili wa tatu kuendelea.
Tatu. Ya nani zile mechi ni mtoto atumwe dukani.
Labda ndio ilikuwa nafasi hizo, nafikiri.
Sawa bana.
Lakini pale Lupaso anaweza akatoka Simba.
Twende Ulaya mwanangu, update kuna nini kinajiri?
Ulaya Ancelotti jana aliongea kwenye press akasema kwamba kungekuwa na nafasi ya kukimbia fainali dhidi ya Barcelona angefanya hivyo.
She, mbona kwenye rekodi anamshinda huyo jamaa?
Unajua Barcelona msimu huu ni balaa sana.
Na Hansi Flick hajawahi kupoteza fainali yoyote ambayo ameshiriki kama head coach. Kwa
Umeona?
Ndio rekodi alionayo.
hiyo
Na fainali ya kwanza huu msimu ametuchukua.
yeah, yes.
Amechukua yeye.
Hivi ni tunakutana kwa mara nyingine tena hatua ya fainali.
Kwa mara nyingine tena fainali.
Kuna nyingine anatengenezwa kwa mbali mbali sana hivi kama naiona kama sioni hivi UEFA Champions League kule.
Kwa hiyo unajua shida ni kwamba Barcelona ni timu kubwa, Real Madrid ni timu kubwa.
Yeah. Timu kubwa.
Ila hawa wawili wakikutana
Kuna mambo mengine.
kuna mambo mengine.
Yeah.
Tukizungumzia takwimu tutasema kwamba Real Madrid ndio kubwa sana kwa sababu ana makombe mengi.
Yes.
Lakini ukiangalia kabisa bato yao inakuwa sio ya kitoto.
Inakuwa sio ya kitoto shehe.
Kwa hivyo si mchezo wa kuamua moja kwa moja kwamba ni nani. Ni nafasi nzuri Madrid anaweza kafanya lolote asipoteze finali tena.
Yeah. Yes.
Lakini kwa Barcelona sasa hivi ina ma young boys pale kaka, ni hatari kaka.
Yeah. Olmo, Yamal, Rafinha,
Kuna
Rafinha kule.
and
jamaa Casado pale
Kwa hivyo nafikiri
Casado
anakanyaga kweli.
itakuwa ni hatari sana. Ndio hilo tu watu wa Hala Madrid Wajipange, kocha wao anatafuta mbinu ya kukimbia.
wa Madrid. Kuweni tayari tena. Ni mwezi huu tarehe 23. Yes bana, moja kati ya maajabu mengine ya soka ni kwamba Andres Iniesta amemaliza mpira wake bila kuonyeshwa kadi nyekundu uwanjani. Respect sana legend wa Barcelona.
Sana sana.
Amekipiga muda mrefu sana pale na akawa ameenda kumalizia soka lake nchini Japan.
Japan.
Bana, tukutane wakati mwingine. Naitwa Raston 4G. Kipindi chetu bana Sport Zone kimepewa nguvu na Kasako Store. Tunauza bidhaa jumla na rejareja.
Reja reja.
Tunapatikana Ujiji sokoni. Kwa mawasiliano zaidi, Zedona atakuwekea namba zetu kwenye skrini ya kwako. Mambo yatakuwa poa. Bye bye.
Kasaco Media, one power ahead. Hii ni yetu sote.